Njia ingine, kwa sababu kama sisi, kama mimi kama Mkenya ambayo mimi Mkenya asili niliweza kununua hii magari yote ambayo unaona hapa so that watu wetu wapate ajira, tuhakikishe watu wetu wanapata mkate, wapate kitu ya kuweka kwa mfuko. Lakini ikifika mahali gari iwezi leta pesa, inakuwa ni ngumu. Hata sasa hii tayari nataka kuweka hii magari kwa magazeti niweze kuuza, nibaki nifanye kazi nyingine. Kama mimi huwa najipanga peke yangu, kwa sababu watu wengine wanajua kama mtu ana nia yake. Unaona kama sisi tumesomesha magari, kuna wale wanaenda kazi. So kwangu mimi naongea kama mimi kama Western Cross Express Company Limited, ninaona kwamba watu ambao wanataka gari wananisikiza, wanataka magari waje wanunue, nitayauza yote, sababu kama biashara itakuwa ni namna hii, sasa afadhali turudi kwa biashara nyingine ambayo tutakuwa tunatumia mafuta, kwa sababu haya magari ukiweka, kama unaona magari haya yote inatumia mafuta. Hao vijana ukiwatuma kwa barabara walete pesa, wanakuja jioni hawana pesa, so itakuwa ni kazi bure, insurance inaenda na ni rahisi tu. Rais vile alikuwa ametuagiza kwamba atahakikisha tunakaa vizuri, tunaomba hivyo hivyo atimize kwamba wananchi, common mwananchi ndiye anaumia. Kwa hivyo tunaomba yeye kama anatusikiza, mimi nikaitwa Toto, tafadhali rudisha hii mashine, mafuta irudi chini kabisa, so that vijana wapate ajira, wafanye kazi, watoto wasome, wafanye kazi, wafanye kazi. Hata wale wameandikwa kule Kisumu watafutwa, wale wameandikwa Gambogi watafutwa, wale wameandikwa Majengo wamechelewa kazini. So mimi naomba kwamba hii mafuta irudishwe tu chini, hakuna njia nyingine, kwa sababu bila mafuta kurudi chini pia sisi hatutarudi kazi. Obvious, obvious. Sababu wengi ambao hata mimi nimeandika hapa walikuwa waizi, walikuwa wengine ni wagonjwa ukimwi. Ni ukweli, tumejaribu kuwaonesha maisha lazima mtu ajitetee. Wengi wako hapa, hata akikupata atakupiga ngeta, unaona? So hii ni kuonesha kwamba sasa watu wakae chonjo kwa nyumba zao, kwa sababu kama hawa hawana kazi, kazi itakuwa ni kwa watu wengine.